Tukianza marehemu tuanze kumlipia madeni. Kuna watu wana marejesho pale pale kati kwenye ndugu, kikao cha ndugu. Kwanza angalia simu zinakuwa nyingi. Huyu kanyanyuka kaenda kule, huyu kanyanyuka kaenda kule. Kwa hiyo kwanza tuupeleke umwili. Kutokana na mazingira sasa hivi marehemu pengine alikuwa mgonjwa sana au marehemu alikuwa mwizi. Na inategemea marehemu ulikuwa unaishi naye vipi. Mimi kiukweli kweli tumzike tu, kwa sababu kuna marehemu wengine yeye anakufa na mimi namdai huyu. Na mimi ndo ndugu yake pia, hata kuna madeni mengine. Mimi bwana tukutangulize kwanza. Alafu wengine tutakaa nao chini. Tuzungumze nao kutokana na nini? Huyu marehemu kafa kaacha nini? Marehemu kuna msiba nimeuona Muhimbili huko inatakiwa hela. Atolewe nani marehemu, maiti itolewe. Uje huku nyumbani na yenyewe tuje tulipe madeni. Sio kweli, sasa hivi kila mtu ana marejesho yake. Na hapo tena ubinadamu nao utendeke kutokana na nini? Wenyewe wanajua yule mtu wakati wanamkopesha hela hujashirikishwa. Kwenye kudaiwa siku alokufa ndo anakuja eti wana ndugu, anayemdai marehemu anajitokeza. Anodaiwa na marehemu hakuna mtu anajitokeza. Sasa wewe marehemu tumzike tu.
Kwa hiyo Bwana Kisu, ni sahihi tuzike kwanza, si kulipa deni.
Saa hii kwanza bwana tuzike kutokana na labda marehemu anazikwa saa 7, mwili upo ndani, afu ushaanza kuharibika, kweli tutaanza kulipa madeni?
Haiwezekani, haiwezekani.
Binadamu ananuka.
Tukiingia katika upande wa dini, dini inasemaje Bwana Sefu? Eh?
Sasa hapo inategemea kutokana na nini? Labda nikukumbushe, kuna vitabu, sisi wengine wataalamu sana kusoma soma vitabu.
Ndio, dini inasemaje?
Dini nasema kwanza ulipe deni.
Dini inasema kwanza ulipe deni, si kuzika kwanza.
Ulipe deni.
Kwanza tulipe deni.
Kwanza tulipe deni. Aidha familia na wale wanaodai tukubaliane. Wakati huo bado hatujaenda kuzika. Lakini maisha sasa hivi kiukweli kweli yamebadilika.